Nini? Unapitia kweli kwenye page kwanza umemfollow nani? Mimi Mars.
Na Mimi Mars, Mimi Mars sijamfollow.
Hujamfollow? Ushai kupita kwenye comments za posti zake kule, watu wanachomwambia?
Naangaliaga TikTok kule. Mimi sijui napenda TikTok.
TikTok. Unaona comment watu wanachomwambia?
Wanamwambia kuhusu alivyopungua, amekonda sini.
Kuhusu namna ambavyo amepungua.
Mimi sioni kama unajua, ngoja.
Hivi ni amepungua, amekonda?
Amekonda. Mimi sioni shida.
Amejipunguza.
Yes. Kila mtu ana, ngoja kwanza nikae vizuri. Kila mtu ana malengo yake, unajua eh? Kila mtu anafanya kitu kwa malengo. Asilimia kubwa watu tunafanya vitu kwa malengo.
Sasa Mimi Mars hakuwa mnene, alikuwa tu ana mwili mzuri.
Yaani wewe unataka kusemaje?
Yaani mimi naona kama mwili aliokuwa nao before ndo ulikuwa wenyewe ule.
Wewe kwa sababu unapenda wadada fulani wenye nyama nyama.
Ah, wewe nani kakwambia wewe?
Uliniambiaga unapenda wadada wenye nyama nyama. Mimi alichokifanya Mimi Mars, alichokifanya Mimi Mars kwenye mwili wake haina shida.
Anaenda kuniaibisha huyu.
Alafu watu wasimbeze sana. Unajua kuna wengine medi wanaweza wakawa wanapitia hali fulani hivi ya unahitaji kupata ile nini wanaita, yani hali ya hospitali kama ni nini?
Nini? Ni kama sio ni therapy, sio ni nini wanasema kuna kitu fulani, kuna treatment mtu anakuwa anapitia au?
Yani no, yani kama kuna kitu ambacho hey, kuna kitu ambacho madaktari labda wamekuambia kwamba wewe unatakiwa kuwa na kilo fulani, unatakiwa kuwa hivi ili kutengeneza afya yako.
Okay, fanya kitu hiki ili uepukane na kitu hichi. Hapo sasa naelewa.
Kwa watu wasimbeze tu Mimi Mars kwamba umekonda hapo inatosha. Huwezi jua Mimi Mars anapitia nini. Umeelewa? Inawezekana ni ushauri wa madaktari ambao ameupata.
Of course.
Mfano mimi urefu wangu ama ufupi wangu, mimi daktari ameniambia kwamba fanya ufanyavyo, lakini usije ukafika 58 au 60 kilo.
Kilo.
Yaani labda ukiwa katika hali ya ujauzito hapo sawa, lakini wewe inabidi 66 mpaka 55 ndo natakiwa niwe nao.
Okay. Yaani unatakiwa urange hapo 66 to 55 hapo katikati.
Yes. I mean 46.
46 kwa 57.
46 mpaka 55 ndo mwisho wangu, kilo zangu. Umeelewa?
Okay.
Zisizidi hapo. Zikizidi hapo hata kupata maradhi ya sijui pressure sijui nini inawezekana ikapata. Kwa sasa mimi nikija kwenye 55 Medi na lazima unishangae. Hapa katikati tu si ulikuwa unanishangaa nilivyokuwa.
Mpaka nikana kwambia sitaki hiyo.
Ehe, ukaniambia hivyo. Kwa sasa kwa upande wa Mimi Mars ni kwamba mimi sitaki kumjudge kwamba sijui kapungua. Of course ndio, yani kaonekana tofauti hasa kwenye uso wake. Yaani uso wake una mwili mzima mpaka uso wake, kila kitu.
Of course, yani kwa kifupi kapungua mwili mzima. Kuanzia sura, mwili na nini ya.
Mpaka kiasi kwamba uso wake ukimwangalia hivi Mimi Mars unaonekana kama hana furaha, anaonekana kama mtu mzima, umeelewa?
Ndio. Kama kuna kitu anapitia.
Ila mimi bado namsupport. Yaani wewe pigania unachokitaka.
Na kingine pia watu wanatakiwa kufahamu kwamba yale ni maamuzi ya mtu, hujui mtu anapitia nini.
Hey, anapitia nini?
Kwa wasipende sana kujaji vitu kwa sababu wameviona kwenye mitandao ya kijamii.
Wewe sasa si ulikuwa upande wa watu ambao wana nini?
Kutokana na pointi ambazo umeniambia hapa kidogo na mimi kidogo sasa nimeona kwamba inawezekana kuna kitu ambacho Mimi Mars anakipitia.
Kama afu watu sio wanataka nini? Mtu akinenepa maneno, mtu ukipungua maneno. Baba, mama, dada, kaka, kama unajiona wewe ukiwa mwembamba unapendeza, fanya diet, fanya mazoezi, kuwa mwembamba. Kama unajiona ukiwa mnene unapendeza, kula virutubishi, sijui kula ulezi, sijui kula vitu vitu gani, miwali, miugali, utajua mwenyewe na afya yako.
Watu kinachowatesa ni mazoea. Walizoea kukuona hivi, kesho ukionekana uko tofauti lazima waongee sana.
Mimi Mars, kama unaona hapo ni bado, endelea. Yaani endelea, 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 endelea mpaka ufike mwisho. Mimi na Mimi Mars tumepishana kidogo sana urefu.
Nani mrefu?
Yeye kanizidi kidogo tu.
Okay.
Kwa hiyo na yeye itakuwa inabidi awe kwenye hizi 50 50.
Au kwenye hizo ranges ambazo wewe umepewa hapa.
Yes. Yeah. Kwa hiyo mtu jamani, tusinyimane furaha. Kama mtu yuko hivyo, mwache awe hivyo. Unajua Mimi Mars kama angekuwa anaishi Korea, angekuwa Mkorea, angekuwa ashajiua yule dada.
Kwa nini?
Unajua Korea, mastaa wa Korea hawawezagi hizi production za mitandao kusemwa.
Comments mbaya na kusema vibaya mitandaoni.
Yaani hawawezi kusema, na ndio maana mastaa wengi wa Korea unakuta star mkubwa lakini hayuko mitandaoni.
Sisi Bongo tumezoea. Hayuko mitandaoni. Unamwangalia kule ni star mkubwa, lakini ukija huko mitandaoni hana account.
Umuone ana fan page tu, watu tu wale ambao wanamshabikia tu wale ndio wana nini.
Watu wamefungua fungua page zake, lakini yeye hana page, hana mitandao ya kijamii.
Hana page. Unakuta wasanii wengi wa Korea wamepoteza uhai wao kwa sababu walikuwa wanashambuliwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hivi vitu mnazidi kumnini, yani mnazidi, mwacheni jamani, mwacheni.
Yaani mnazidi kama aendelee na maisha yake.
Aendelee na maisha yake.
Aendelee na maamuzi yake ambayo ameyafanya.
Yeah.